Rais Dr. John Magufuli amemteua na kumwapisha Dr. Modestus Kipilimba kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa idara hiyo Rashid Othman ambaye amestaafu kwa mujibu wa sheria.
Dr. Modestus Kipilimba ambaye ameapishwa leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo alikuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Tujiunge na mwandishi wetu Chunga Runza kwa taarifa zaidi.
Hafla ya kuapishwa kwa mkurugenzi mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa Dr. Modestus Kipilimba imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini.
Nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mara baada ya kuapishwa na Rais John Magufuli, mkurugenzi mkuu mpya wa idara ya usalama wa taifa alikula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na kamishna maadili Mheshimiwa Jaji Salome Kaganda. Aidha, Rais Magufuli amemteua Robert Makungu kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa Tanzania Bara, ambapo kabla ya uteuzi huo Bwana Robert Makungu alikuwa afisa ubalozi katika ubalozi wa Tanzania nchini Ethiopia. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemteua aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa Bwana George Madafa kuwa balozi, ambapo atapangiwa nchi atakayowakilisha Tanzania hapo baadaye. Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais wa kampuni ya Total Afrika Mashariki Bwana Javiero Rielo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo kiongozi huyo na ujumbe wake wamemhakikishia Rais Dr. John Magufuli kuwa maandalizi ya kuanza kwa ujenzi wa bomba la mafuta la kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania yanaendelea vizuri na kwamba kampuni hiyo imedhamiria kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kwa mafanikio. Bwana Javiero Rielo ameyasema hayo leo Ikulu Dar es Salaam alipokutana na Rais Magufuli kwa lengo la kumpa taarifa juu ya maendeleo ya maandalizi ya kuanza kwa ujenzi wa bomba hilo la mafuta lenye urefu wa kilomita 1410 ambalo litasafirisha mafuta hafi kutoka Ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Akizungumza baada ya kupokea taarifa hiyo, Rais Magufuli amesema anaamini kuwa mradi huo utakuwa na manufaa makubwa kwa Tanzania, Uganda, kampuni ya Total na nchi za jirani. Amebainisha kuwa pamoja na Tanzania kwamba ipo katika mazingira mazuri ya kutekeleza mradi huo, serikali yake itatoa ushirikiano mkubwa ili kufanikisha mradi huo. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amepokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi watatu wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Mabalozi waliowasilisha hati zao ni Mheshimiwa Ian Miles, balozi wa Canada hapa nchini, Mheshimiwa Prasitipon Wettiprasit, balozi wa Thailand hapa nchini mwenye makazi yake mjini Nairobi nchini Kenya, na Mheshimiwa Harald Ganther, balozi wa Austria hapa nchini mwenye makazi yake mjini Nairobi nchini Kenya. Pamoja na kuwasilisha hati zao za utambulisho, mabalozi hao wameelezea kufurahishwa na mahusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya nchi zao na Tanzania, na wameahidi kufanya kazi bega kwa bega na serikali ya Tanzania ili wananchi wa pande zote wanufaike na matokeo ya ushirikiano huo, hususan katika uwekezaji na biashara. Kwa upande wake, Rais Magufuli amewahakikishia mabalozi hao kuwa serikali yake itaendeleza na kukuza zaidi ushirikiano kati ya Tanzania na nchi hizo, na ametoa wito kwa mabalozi hao kuzishawishi zaidi nchi zao na wawekezaji katika nchi hizo kushirikiana na Tanzania katika ujenzi wa viwanda, uongezaji thamani ya madini, kuendeleza kilimo hususan kilimo cha umwagiliaji, uzalishaji wa nishati na biashara mbalimbali. Pia Rais Magufuli ametoa wito kwa mabalozi wa Thailand na Austria kuanzisha ofisi za ubalozi hapa nchini ili kurahisisha na kuharakisha shughuli za kibalozi. Chunga Runza, TBC, Dar es Salaam.